Mchezo wa watani wetu Da Young African ya maarufu Bwaga Bwaga FC ni mchezo mzuri na utakuwa mchezo wa ushindani, lakini sio mchezo mgumu. Mchezo mzuri na utakuwa mchezo wa ushindani, lakini utakuwa sio mchezo mgumu. Ni mchezo mwepesi, ila unaonekana nje ya uwanja unaonekana ni mgumu, lakini ndani ya pitch utakuwa mchezo mwepesi sana, ambaye mtu atakuwa ajipanga vizuri nje ya uwanja ndio ataenda kupata matokeo siku ya tarehe 19. Na lazima uwe unajipa mwenyewe, unajipakulia minyama mwenyewe, huwezi kumpakulia nyama jirani yako wakati wewe hujashiba. Kwa hiyo uanze kujipakulia nyama wewe mwenyewe, kwa sababu tumeona rotation ya kikosi msimu huu tumeondoa wachezaji wengi ambao ni maveterani, tumeleta wachezaji wengi ambao underground na wanaonesha ushindani katika mechi ambayo walizocheza za kimashindano za ligi na mechi za kimataifa pia. Wametuonyesha kitu, tunamaanisha kwamba timu yetu inaonekana ina ubora mkubwa na una umakini mkubwa kuliko timu ya upande wa pili ambayo imeweza kutufunga katika michezo mitatu ya msimu mmoja uliopita, na msimu huu pia umeanza kwenye ufunguzi wakatufunga pia akiwa na mchezo wa tatu. Lakini yote kwa yote, mchezo huu utakuwa ni mchezo bora kuliko mchezo hata wa Ngao ya Jamii uliopita, kwa sababu mchezo ule wachezaji wametoka kwenye mazoezi magumu, lakini uliona jinsi gani walivyokuwa wanacheza kwenye ule mchezo kama wapo pamoja miaka 10 iliyopita, kumbe ndio kwanza umetoka kwenye pre-season. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji washafunguka, miguu iko mepesi na wanaonyesha kwamba wanafahamiana. Mpira nikipiga uende wapi, uende kwa fulani, uende kwa fulani, nipate goli. Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja wananchi wanaenda kuchezea za uso siku ya tarehe 19. Na hii inakuwa ni chachu ya sisi kuelekea kwenye mchezo wao na kwenda kuwaadhibu. Na maana hili neno kipele, hili ni neno la silaha ambayo sisi tutaenda kuwaadhibu siku ya tarehe 19. Sisi tunataka tumuulize Ally Kamwe baada ya tarehe 19 saa 12:30 jioni kwenda saa 1, tumuulize, je, kile kipele kiko gorofani pale Msimbazi, kipo chini kwenye zile fremu pale Msimbazi, ama kiko wapi? Au kiko macho kule ambapo kulikokuwa ofisi za Simba? Anataka atuambie kile kipele kilipo, au kile kipele kipo kwenye matawi ya Simba, atatuambia baada ya game kuisha. Kwa hiyo lile neno la kipele sisi tumelichukua kama mtazamo wetu kuelekea kwenye game yetu ya tarehe 19 ili kwenda kuwanyoa, maana sio kuwachinja, sisi tutaenda kuwanyoa. Tutajua mwenye kipele nani na mwenye allergy nani, maana anayowashwa ni mtu mwenye allergy, sio kipele. Kipele kinatumbuliwa, kipele hakikuni. Kwa hiyo tunataka tumuelekeze kwamba kipele hakikuni, kipele kinafanyaje? Kinatumbuliwa baada ya game ikimalizika. Kwa hiyo sisi neno lile tumechukua kwa mtazamo wa juu na tumeenda kuifanyia kazi kinaga ubaga. Naamini kilichomnyoa bundu manyoya na kuku kitamnyoa pia. Mashabiki mimi nawasihi tu wasisubiri kulanguliwa, waogope matapeli, wanunue tiketi mapema. Sawa, eh? Wasisubiri siku ya Jumamosi ndio waende kununua tiketi hiyo, manake wanaenda kulanguliwa. Tiketi 5,000 wataenda kununua 20,000. Kwa hiyo nawaomba wanunue tiketi mapema ili kwenda uwanjani wasipate buguza, waingie na kwenda kushughulika jambo letu vizuri. Tukimaliza tukaangalia maisha mengine baada ya game hiyo, maana game hiyo sisi ni mazoezi kuelekea mechi zetu za kimataifa kwenye makundi kule shirikisho. Kwa hiyo mimi nawaomba mashabiki wanunue tiketi mapema na waje kwa wingi na wasiingie uwanjani na matokeo, waje wakijua ule ni mchezo wa miguu, ni mchezo wa kumheshimu mpinzani na mchezo na matokeo matatu, kwa sababu ile ni ligi kuu. Ingekuwa mchezo wa home and away, mtu atakayeshinda ana qualify kwenda hatua inayofuata, maana ilikuwa ni mechi mbili tu, kufungwa na kushinda basi. Hakuna neno sijui mimi hapa kuna sare, sare hakuna. Lakini kwa game ile sare ipo, lakini sisi hatuwezi kuiweka chanya sare, kwa sababu sisi tunaweka chanya kupata matokeo, kwa sababu tayari walishatufunga mchezo mitatu, na tukienda tukitoa sare kwenye huo mchezo, wao wana kipolo, tukumbuke. Wakishinda kipolo chao watakuwa wametuwekea gap ya pointi 2. Tukisema wametufunga, maana wakienda kushinda kipolo chao kutakuwa na gap la pointi 5, ni kwa ni ngumu kwenda kuwakimbiza, sababu inaonekana ligi ina ushindani sana msimu huu. Kwa hiyo moja kwa moja tunatakiwa tukachukua pointi zetu tatu tukaeke kabatini, na wao wakishinda kipolo chao tutakuwa tunawadai pointi 1, maana tutakuwa tayari tumeenda kurecover zile pointi ambazo tumepoteza pale na Coastal Union pale.
Kwa jina naitwa Juma Yusuf Masasi maarufu Nyalo Tabata. Mchezo wa tarehe 19 ambao ni Jumamosi ni mchezo mgumu sana sana sana. Hiyo ni dabi ya watu wawili, watani wa Kariakoo, watu wa Kariakoo na watu wa Jangwani, sisi majirani. Ni dabi ya moto, dabi kweli kweli, dabi ngumu. Na naamini kabisa kila aliyejiandaa vizuri ndio atapata matokeo, ila bila shaka mimi kama shabiki wa Simba wa timu yangu naamini kabisa sisi mashabiki tumejiandaa vizuri, viongozi wangu bila shaka wamejiandaa vizuri, wachezaji wa Simba naamini kabisa wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo bila shaka Jumamosi naamini kabisa tutachukua pointi 3 kwa Yanga Afrika bila shaka.